Yaani hebu sikieni. Yaani hii machina mnatoanga wapi? Kuna mtu ingine amesumbua watu wa Mbeere, wa Mbeere North. Sijui ama amesaliwa huko ama ni wapi. Mtu anaitwa Mukundo wa Mukundo. Wa Mukundo wa Mukundo. Yaani hata jina yenyewe inakusaliti bro. We kazi yako ni kushinda hapo na masamaki yako, unakula masamaki ya takataka, manyama sijui kama ni ya fisi ya takataka. Wewe alafu unasema mpaka watoto wako wanaona aje? Kwa sababu naona wewe ni mtu, wewe ni mwanaume mzima mwenye anastahili kuwa ako na watoto wa, yani wakubwa wamekomaa. Sasa wanaona aje baba yao akisema si unakula pesa ya serikali? Kwa hivyo si wewe ufanyi kazi wewe. Kazi yako na kampeni kwa sababu itaisha, wewe utakuwa unakula nini? Si utakufa? Eh? Sasa wewe fanya hivi, wacha kiburi mingi. Wachana na watu wa Mbeere, wachague mtu mwenye wanataka na ni Karish. Huyu mwingine sio alikuwa anaitwa wa Muthende. Sasa wa Muthende, kwa sasa kuna wa Muthende na kuna wa Mukundo wa Mukundo. Ah, we wa Mukundo, wa Mukundo wewe uko na upuzi kweli. Eh? Sasa unaonyesha watu yaani wewe, unajua mimi hata nimeshangaa, sijui nitakwambiaje kama mwanaume. Lakini kama unategemea pesa ya kupewa sijui na serikali, wewe kuna kitu ningekuita but wacha tu ninyamazie hapo kwa sababu hiyo jina itapelekana, utaona ni kama nimekuumiza. Lakini hebu fikiria vile unaambia watu wa Mbeere na hiyo kiburi mingi. Sasa Rigathi Gachagua si mtu wewe, nimekosa mambo ya kukwambia wewe. Wewe ni mwanaume kama mimi but ujinga yenye uko naye mingi mingi bro.
So guys, kama mnavyojua sina mambo mengi ya kusema, lakini hey, kama kuna mzee sahi ananibamba politically hivi anaitwa Karish. Huyo ndiye anavaia pale mbele wa DCP. Unasikia anaambia aje Cecilia Mbarire, gavana wa Embu. Kwanza hata muiti Cecilia, hata muiti gavana, anamuita Wakarinda. Wakarinda kwa aratinda akiururia, aratinda akiurura kwa akisema SHA inafanya, akisema hospitali ziko na madawa, lakini dawa anatembeza tu sahi ni muthende. Mara aratinda akiurura, mukunywa muthende, anauliza watu mutakunywa muthende. Unajua guys, muthende ni nini? Muthende ni balls. Anaambia sisi, anaambia Wakarinda, wewe wako ni kwenda kwa ukitururia, ukitwira dawa tu moja uko nayo ni muthende. Dawa tu moja uko nayo ni muthende guys. Hapo anauliza watu ni mkunywa muthende. Watu wanasema asha, no, tutakunywa muthende. Kai. Karish. Hapo anakuja anaambia Wandindi Kindiki. Hey, unakuja unatuambia huko utatutengenezea mabarabara, huko tuwekana barabara, utatutengenezea mabarabara nini na nini na nini. Na kuingia kwako hata barabara haina tarmac, njia ya kuingia kwako hata haina tarmac, haina, ni barabara gani unakuja kututengenezea? Halafu anakuja anatumia ile slogan ya Wandindi anasema ni moto si moto. Juu alienda huko akaona ni kumoto. Ndio kwa maana anakujanga kwa ground kuambia ni kumoto. Mushikanishe, anaambiwa tushikanisheni. Akikuja anaambia hapa ni baya ze baya, ni baya. Watu wanasema ni baya. Karish, ay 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 ay. Karish. Karish. Hati wera wake ndiki deputy president guku ni gutukopi. Ni gutukopi. Kazi yao ni kutukopi. Akiona Rigathi ni aje ameenda kunywa chai, ndio ameenda kukunywa chai. Mame kunywa wake wameenda kunywa chai hapa, ndio wameenda kunywa chai. Wera wake ni gutukopi. Ni baya ze baya. Ndio nasema ni baya. Ni moto si moto. Unachomeka uchomeka. Watu wanasema tunachomeka. We DCP, DCP. Hai DCP pale pande ya mbele. Embu wame hivi. Reke, ui DCP. Ni moto si moto. Ni moto. Ni baya. Ni baya. Hey, harambee. One time. Alafu unaona DCP ya Rigathi anaenda kukunywa chai. Ruku anaonekana ameongea mbaya, ameinterview anaongea mbaya kuhusu Rigathi Gachagua. Ai, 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 ai. Naye Rigathi ni nani? Anatoka anaenda mpaka kwa mama yake kukunywa chai akimwombanga kura wapatie Karish. Ai, comebacks moto moto, DCP comebacks moto moto. Karish, kani ni baya ze baya. Ni baya, ni moto si moto, ni moto. Unachomeka uchomeki tu unachomeka. Harambee.
Was not even interested in the whole situation in Mbeere North until, of course, one, nikaona Cecily Mbarire begging the people of Mbeere North to just vote for their candidate ndio apate peace of mind na asikuwe na sleepless nights. And now I've just seen the deputy president going door to door, copying what Gachagua has been doing, going door to door, campaigning for their candidate. And now I'm curious. I can't help but wonder, what is this that is so special about Mbeere North mpaka deputy president anaenda kwa ground kucampaign for their candidate? Ni kuna nini imefichwa huko yenye sisi common mwananchi hatuelewi? You people have nothing to prove to us. Nothing at all. And I really hope the people of Mbeere North could just take an independent na wampigie kura. This tug of war between Gachagua's faction and the UDA faction, I make sense. You're using so much resources.
So guys, good morning. Mimi, I am really baffled. That's the word. Nimeshangaa, ninashangaa. Ninashangaa the attention and the drama enye imetokea na hii by election. And I'm wondering, I'm just asking myself, like kama hiyo drama yote inafanyika na ni by election peke yake. Mpaka kuna watu wenye wamededi places kama Kasipul, watu wanadedi na ni by election. Mungu atusaidie, Mungu tu atusaidie, kwa sababu I have realized kwanza among the political class sahii ndio ni kama time ya kuonyeshana who is the most powerful, and it's like aka ni vuta nikuvute between UDA and DCP, because Gachagua wants to prove to Ruto I can still be something without you, and Ruto wants to prove to Gachagua I am still as powerful as I was even without you. You know. May God help us. One time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana. Na msipewe Wamuthende kura. Hiyo nayo asipewe, aende home. Wamuthende.
Eh? Kithure Kindiki, Kithure Kindiki, wacha kujiaibisha huko Mbeere North. Ati sasa umeenda kuitishia watu wa Mbeere North lami. Wewe ya kwenda kwako umeweka lami? Wewe Kithure Kindiki, barabara ya kwenda kwako umeweka lami? Enda weka kwanza lami huko Tharaka Nithi, barabara ya kwenda kwako. Your village unaendanga na rough road, unakwama kwa matope. Ati umeenda kuitishia watu wa Mbeere North lami. Ati umeenda sasa Mbeere North kucampaign ukiwaambia vile utawekea lami. Wewe kwanza enda weka lami kwako. Ukiweka lami kwako, barabara ya kwenda kwako, tutakubali sasa Mbeere North unaweza peleka hizo lami zenye unaenda kuwadanganya. So it is common logic. Kithure Kindiki kwake hana lami. Alafu anaenda Mbeere North, anaambia watu wa Mbeere North atawatengenezea lami. Kithure Kindiki kwake tulimuona akijenga mashule za matope na badala ya kuweka mabati hata akaweka nyasi juu. Anaweka madhanje juu. Alafu sasa ameenda huko Mbeere North anawaambia atawaletea nyumba za ghorofa, atawajengea sijui choo mzuri. Tu wewe ujenge kwako kwanza wewe Kithure Kindiki. You are a deputy president of Kenya, kwenda jenga kwako kwanza. Huwezi kuja kudanganya watu wa Mbeere North ati utawafanyia na kwako hujafanya. You have been in politics for 15 years. What have you done in your place? Wacha kina Gachagua waongee juu ukienda Mathira kwake walifanya kazi. Mashule ni mzuri, barabara ni mzuri, stima kila mahali. Wewe Kindiki umekuwa MP huko kwenyu huko, senator huko kwenyu Tharaka Nithi. Ni nini ulifanya? Kwako barabara ya kwenda kwako matope. Shule ya kenye iko jirani yako hapo hivyo matope na juu umeweka nyasi. Alafu unaenda kudanganya watu wa Mbeere North ati utawafanyia maendeleo. Shame on you, Kithure Kindiki. Useless.